Nilikuwa nauliza utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Hatari! Hatari!
Ilikuwaje ile?
Yeye tulikuwa tuna shoot bwana. Tulikuwa na shoot Jua Kali. So akanipa script. Mimi kwenye script sana sana huwa sipendi kwenda na script. Yaani na soma script na ielewa script. Kwa sababu script imeandikwa kiserious. Kwa hiyo nataka niiweke kwenye wasimuone mtu serious, wamuone Joel Master. Kwa hiyo nikatengeneza maneno yale ili kuweka ucheshi. Maana huwa anasema kwamba hivi Naira, imagine umekuja hapa umeacha bwana wako bili hapa, chakula amekula, unafika ndio imeishia hapo. Kwa hiyo nikajiongeza nikasema unamuuliza utakula ndio ule au ule ndio utakula. Kwa hiyo ikaenda watu waliipenda sana. Na nilishukuru mapokezi ya watu yani.
Hebu ipige, hebu ipige.
Mume wangu nilikuwa nauliza utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Hatari! Hatari!
Watoto wazuri walipokeaje?
Ay, bro, ukisikia hit ile ni hit. Hit kwenye comedy bro, ni kila mtu, kila demo alikuwa anasema utakula nzo, yani bro, yani da, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ile umeamua kuitengenezea nini? Mbona imeenda sana mzee wangu. Kuna kitu unaitengenezea project au nini?
Ile kuna vitu vingine sio vya project. Kuna vitu vingine vya kufanya tu ubaki machoni mwa watu na masikioni mwa watu na midomoni mwa watu. Kwa hiyo ile ilikuwa nimeipushi vile kwa ajili ya kufanya watu nibaki midomoni mwao.
Okay. Sasa unakuja na nini?
Yes.
Au ipo nini?
Tutaona. Tutaona. Wewe tulia, wewe tulia.
Mwanangu anatisha sana. Ile akisukuma vipi ile?
Nashukuru sana. Tuendelee nayo? Ya, lakini mimi ninachoamini kwamba hutaki kubaki kwenye ile ile tu kila siku kila siku, unatakiwa ubadilike.
Hivi Joel Master, umepitia maisha yale uswahilini sana ama maana vitu ambavyo unaviongea ni vile ambavyo vimetoka ndani kabisa uswahilini?
Mimi nimeishi Uswahilini, kwa hiyo nimekaa na watoto wa Kiswahili, kwa hiyo najua kwamba oya, yani hivi vitu vya Kiswahili. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay, sawa, tuache na kimoja basi.
Kipi sasa?
Chochote tu.
Kiana. Bwana tufike kesho jamani, tuchekeshe.
Poa, mimi nashukuru mwanangu. Uhakika.
Pamoja.